Sasa pengine kwenye hii cooptation nikiuliza swali moja la mwisho kidogo tu, naomba jibu dogo. Mara nyingi sana tunajua uruhusiwi, kwa mfano kama una ndugu, chukua mimi na wewe ni mtu na ndugu yake. Je, una uwezo wa kum co-opt ndugu yako au una uwezo wa kumpigia pande ndugu yako aje kufanya kazi na wewe kwenye kampuni moja?
Definitely you can do that, kwa sababu inapokuja cooptation, wewe level yako inapoishia ni kupropose CV. After that huyo mtu atapitia all other process that any other person would have passed. Kwa hiyo ile ni the way kupata the most fit product at the least amount of time, kwa sababu wanajua kwamba wewe unajua mnafanya nini katika kampuni, unajua culture yenu, unajua the competences which are needed, the kind of profile that they are looking. So it's like it's a first process. The only thing that you should know, even if you're going to co-opt your wife, your son, it's like they are most likely going through the most just process as any other person.
Okay.
And another thing, one thing you may not have to, and actually, if you've got a very personal relationship with a certain person, you will definitely need to declare in such a way that they are not going to put you in the same team in a way that it can create conflict of interest.
Okay.